Hii ni laana ya kucheza na mashehe, ni laana ya kucheza na viongozi wa kidini. Kwa hivyo hizi laana nyingine watu wanazitafuta wenyewe, ukajifanya wewe msafi kwamba huyu amemwacha mke wake, kuna haya ameyafanya, mke wake alinijia haya, na wewe huyu mke wako ambaye humpi huduma mwaka mzima umhudumii, sisi tusemaje watu wa kawaida huko? Anaweza kuoa wake wawili na wakafurahi na mpaka anaweza hata kulala nao kitanda kimoja, na kashamzidi vitu vingi sana. Yaani mwanamke kazidiwa vitu vingi sana na Haji. Sisi tusingemjua yule mwanamke bila ya Haji, tusingemfahamu bila ya Haji, asingetambulika na hao wanaume bila ya Haji. Kubalike ikatalike, kuna watu Mwenyezi Mungu amewapa nyota na amewapa taa.
Kuna mengi yanaendelea kwenye mitandao. Nikipenda kwanza nikuulize hili, Sheikh, umeoa?
Nini?
Umeoa?
Mengi nayaona, lakini huwa siatilii maanani kwa sababu nayaona mengi tu, lakini huwa siyafuatiliagi. Mengi nayaona mengi, labda yapi unaoyasema wewe?
Nianzie hapa. Dini ya Kiislamu inaruhusu kuoa wake zaidi ya wawili. Ningependa kujua kwanza kwako Sheikh Sharif, wewe una wake wangapi?
Dini ya Kiislamu imeanza mathna wa thulatha wa rubaa, na ukishindwa kabisa wahida. Imeanza na wawili, watatu, wanne, ukishindwa baki na mmoja. Mimi na mke mmoja, alhamdulillah.
Sawa. Nimeona kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kikimhusisha huyu ndugu yetu. Alikuwa anatuprove kwenye mitandao kuwa wake zake wanapendana sana. Dr. Mwaka, yes, thank God. Dr. Mwaka alikuwa kwenye interviews mbalimbali akionyesha wake zake wanapendana na vitu kama hivyo, akimnunulia range, unaye anapata range na vitu kama hivyo. Ningependa kujua kutoka kwako, ni kweli kwenye hizi ndoa za wake wawili kuna uwezekano wa wake hawa wawili kupendana vile haswa?
Nikuulize wewe swali, yeye alikuwa anaonyesha kwenye mitandao, anaionyesha jamii kwamba kuna nini kwake?
Naweza nikasema
Wale wake zake wawili anaonyesha jamii kwamba watu wajifunze nini kupitia kwake kwa wao wake zake wawili, kwamba si anakula maisha ya raha, kwamba wanaweza kuoa wake wawili na wakafurahi na mpaka anaweza hata kulala nao kitanda kimoja. Si ashawahi kutamka baadhi, shawahi kusikia kwenye baadhi ya vyombo vya habari. Nilishawahi kuona katika mitandao ya kijamii huyu unayemtaja akimlalamikia mmoja kati ya viongozi wa kidini, mtu ambaye muda wote amekuwa akitaja jina la Mungu, akijihusisha na masuala ya Mungu, akikaa msikitini, akitaja ibada, maisha yake yote na nusu ya maisha yake yote anamtaja Mungu. Akaenda kumpa tuhuma kwenye vyombo vya habari. Watanzania wanajua, ukiingia katika mitandao ya kijamii unajua. Na hii ndo nasema kwamba hii ni laana ya kucheza na mashehe, ni laana ya kucheza na viongozi wa kidini. Yesu anasema kabla ya kutoa borito lililopo katika jicho lako au borito lililopo katika jicho la mwenzio, kijiti kile kibanzi, kwanza kaangalie borito lililopo katika jicho lako likoje. Yaani kabla ya kusema maovu ya mwenzio, kwanza kaangalie maovu yako wewe. Idha arata an taf'ala shay'an fatadabbara akibatahu fa in kana khairan fa amdhi wa in kana sharran fantahu. Unapotaka kufanya jambo zingatia mwisho wake. Mimi namlaumu Carrymastory kwamba huyu ni mchafu sana, kwamba huyu ni muovu sana, kwamba huyu hafai katika jamii. Je, mimi nikoje? Maovu yangu yakoje? Kwa sababu utakapotoa maovu ya Carrymastory, ujue na wewe una maovu yako ambayo jamii inayo, majirani wanazo, ndugu zako wanazo, Watanzania wanayo, serikali inayo, usalama wa taifa wanayo, watu wa kawaida wanayo maovu yako, ila watu wamekaa kimya wanakuangalia. Sasa unaposema maovu ya mwenzio na maovu ya yule mtu unaoyasema ni mtu mwenye hadhi na heshima. Unaweza ukasema mtu kama mimi wa kawaida tu, Sharifu Majini ni mtu wa kawaida, na mimi ukinisema vibaya na kuloga. Na kuloga wazi kabisa, wala sikufichi, naenda na kusomea Al-Badri na kupiga mzinga. Sikuachi kabisa wala sifichi. Yaani ukinisema vibaya na kuloga. Japo hata kama nitapata dhambi nitatubia. Sasa unaenda kumsema mtu ambaye ana heshima, unategemea kitu gani? Unamdhalilisha yeye, unadhalilisha familia yake, unadhalilisha watoto wake, unadhalilisha watu wanaomkubali, unadhalilisha jamii. Haya, huyo huyo ambaye wewe umeenda kumdhalilisha leo ndo kakaa kwenye kiti kile, lakini wametumia sheria, wametumia haki, wametumia upendo, wakawaacha kwamba mkazungumze, miamalize, mfanye mambo yenu, mkashindwa. Haya, hukumu imekuja, watu wamevunja. Sasa ndio maana tunasema waheshimuni sana viongozi wa dini, mheshimu sana mtu anayesoma Qur'ani, mheshimu sana mtu anayejua dini. Akiamka usiku akisimama Akaswali rakaa mbili, akasoma na Qur'ani, kumil laila illa qalila nisfahu au inqus minhu qalila au zid alayhi warattil alqur'ana tartila. Ogopa sana mtu ambaye anajua kuisoma Qur'ani akatoa chozi lake na kumwambia Mungu, hata kama akiwa muovu. Mtu anaweza akawa muovu, lakini ukaficha uovu wake kwa kumfata yeye mwenyewe na kumwambia na kustiri aibu ya dini yake. Ukiamua kunitaja mtu kama mimi ambaye sina jina, sawa sawa, wewe nitaje unavyotaka, lakini nenda usitaje watu ambao unajua hawa wana mamlaka makubwa. Kwa hivyo hizi laana nyingine watu wanazitafuta wenyewe, ukajifanya wewe msafi kwamba huyu amemwacha mke wake, kuna haya ameyafanya, mke wake alinijia haya, na wewe huyu mke wako ambaye humpi huduma mwaka mzima umhudumii, sisi tusemaje watu wa kawaida huko? Tunachosema badilikeni, tubu ila Allahi taubatan nasuha, tubu kwa Mwenyezi Mungu tauba ya ukweli. Nenda kaombe msamaha, sio vibaya kuomba msamaha watu uliowakosea, waombe msamaha, muombe msamaha Mwenyezi Mungu atakusamehe ili maisha yaweze kwenda. Maisha ni furaha. Hivi unaonaje leo ukiwa unaitwa mahakamani kila wakati una kesi, kesi ambayo hujui kama utashinda au hautoshindwa? Unaonaje leo ukiwa umekaa, watoto hawako karibu na wewe, damu yako mwenyewe wako mbali, unajisikiaje kama watoto ni wako na unawapenda? Kwa hivyo mimi jamii ninayoiasa kupitia kesi hii ya Dr. Mwaka, wowote wale, kwamba tujitahidi sana kuishi vizuri na wanawake zetu. Ishini vizuri na wanawake, wanawake wana haki, na wengi mnatumia fursa ya kuwanyanyapaa na kuwanyanyasa wanawake. Mimi mashirika ya kijamii yanavyoingia kutetea wanawake nawapongeza sana. Mwanamke ana haki yake, mwanamke ana haki yake hata katika urithi wako, mwanamke ana haki yake hata katika mali yako. Atasema mtu, oh, mbona mimi wakati najenga tofali yeye hakuwepo? Aliyekuwa akikupikia wewe usiku unapata utulivu nani? Aliyekuwa usiku akikupa mawadatan wa mahabbatan ni nani? Ili wewe upate akili ya kufikiria. Aliyekuwa akikuandalia chai asubuhi ni nani? Aliyekuwa akikuandalia maji ni nani? Aliyekuwa akilea watoto wako vizuri ili wewe usichanganyikiwe huko unapoenda kutafuta riziki ni nani? Uliyekuwa ukikaa naye saa nyingine ushauri, mnasumbuana labda na viongozi wa kiserikali au viongozi wengine wowote, au na matatizo ni nani? Sio mwanamke huyo? Kwa hivyo wanawake, wapeni haki yao, mnyonge mnyongeni, mpeni haki yake. Usitumie mali na utajiri uliokuwa nao kwa kumdestroy mwanamke. Mwanamke ana haki kubwa. Na wanawake mkae mteteane, ifike stage mteteane. Wengi mnanyanyasika katika ndoa kwa kuogopa, kwa sababu baadhi yenu mmeolewa na watu wenye pesa. Jivue, nenda kapeleke mashtaka yako. Wengine mnatishiwa mpaka kufa, lakini mnaogopa kusema. Wengine mnatishiwa mambo ya ajabu ajabu. Ndoa sio ndoano kama mnavyosema, ndoa ni furaha. Asije akakaa mtu akaniambia mimi ndoa ni ndoano. Wanawake wako wengi, wanaume wako wengi. Umeshindwana na mtu, mpe talaka yake, tafuta mwanamke anayeendana na tabia zako. Unawezana na mtu, baki naye, au uwezani naye, achana naye. Kwa hivyo kesi hii haswa kwa upande wetu sisi Waislamu tumejifunza kuwa tusiwanyanyapae wanawake, tuwape haki zao. Unaweza kuishi naye, ishi naye. Uwezi, mpe talaka. Amekuibia, nenda mamlaka za kiserikali zipo, na mahakama ile inatambulika serikalini, mahakama ya kadhi, serikali ilishaipitisha. Ukiona sheria zile hazifai, nenda mahakamani, utakutana na haki zaidi. Lakini bado mahakama itafata rejea ya hadidu ya hukumu ambayo imetoka kwenye mahakama ya Kibakwata.
Sawa, hilo tulifunge. Ni kwamba umzungumzie pia na ndugu yako au ndugu yetu naweza nikasema HAJI MANARA. Nadhani pia uliona, lakini pia voice note zile kwenye mitandao, HAJI MANARA akiwa anaongea, lakini pia kuzimia na vitu kama hivyo. Na issue kubwa ni kuhusiana na wake zake wawili, mmoja kumkimbia huko Dubai. Neno lolote kwa HAJI MANARA?
HAJI MANARA ni popular, yani ni mtu wa jamii, na mimi ni rafiki yangu, japo kwamba urafiki wetu tulikutana mara moja tu, nakumbuka kwenye shughuli ya kijana wangu mmoja anaitwa Babudeo Millard katika uzinduzi. Haji ni mtu wa watu, Haji ana haki zake, mwanamke ana haki zake, na alichokifanya si kibaya, kwa sababu yeye ni mtu wa jamii na ni mtu ambaye anafuatiliwa muda wote kwenye mitandao. Kwa hivyo alichokifanya ni kueleza uovu aliofanyiwa. Hata kama ni wewe ukikimbiwa na mke alafu ni mtu wa kijamii, huwezi kukubali kwa staili kama ile. Kwa hivyo mimi ninachozungumza tu, kwa kuwa amempa talaka, basi kila mmoja aendelee na maisha yake, lakini kama bado wanapendana, kusameheana kupo.
Kwa sababu ametoa talaka moja, hajatoa talaka mbili. Kama bado wanapendana, kusameheana kupo. Yupo mtu anamfumania mke wake, kisu kinaingia kwenye ala, na bado yule mwanamke anampenda, anamwambia mke wangu tubu na kusamehe, watu wanaendelea. Wako watu udhaifu huo wanao, japo mimi sina udhaifu huo. Mimi nikikukuta tu anatoka mlangoni, jue naziandika zote tatu, tunamalizana pale pale. Sio kwamba anashuhudia, yani nikikukuta kwamba katoka anatoka tunapishana mlangoni, ujue unachezea tatu, lakini yeye katoa moja. Kwa hivyo alichokifanya ni kueleza katika jamii, kwa sababu maisha yake yako hivyo, huwezi kumlaumu Haji Manara. Ila kama mwanamke anampenda, aende mwanamke akaombe radhi, anaweza akapata msamaha wa mwisho. Mshanielewa eh? Kwa sababu tukio limetokea, wako kwenye ndoa na mwanamke bado anampenda Haji, japo alifanya hayo aliyofanya, mimi siyajui, sababu sakata hilo sikulifuatilia, na Haji akaamua kueleza hizo voice. Hayo mambo kwenye jamii shekhe, yapo mno, yapo mno. Wewe unazungumza hayo kwenye jamii, mtu mpaka anazaa na mwanaume wa mtaa mmoja huo na mmewe anajua kwamba mtoto huyu sio wangu, na ndoa inaendelea kama kawaida, watu wanavumiliana, na tunayajua kwamba mtoto huyu sio damu ya fulani, lakini kwa sababu watu kutaka kulindiana heshima na maarifa, na mnasema wenyewe kitanda kizai haramu, watu wanakaa baadaye wanasameheana, maisha yanaenda. Umeshanielewa eh? Kwa hivyo kama wao wanapendana, mwanamke akaombe msamaha, asamehewe, maisha yaendelee, lakini asitaki kukomoana na mtu kama Haji kwa sababu yule ni maarufu na tayari ameshatangulia na kashamzidi vitu vingi sana. Yaani mwanamke kazidiwa vitu vingi sana na Haji. Sisi tusingemjua yule mwanamke bila ya Haji, tusingemfahamu bila ya Haji, asingetambulika na hao wanaume bila ya Haji. Kubalike ikatalike, kuna watu Mwenyezi Mungu amewapa nyota na amewapa taa ya kuonekana.
Sawa, tumeongea mambo mengi sana, nadhani ni time sasa ya Watanzania na wale ambao si Watanzania, wateja wako wa nchi mbalimbali, kuwaambia neno lolote lile kuhusiana na biashara, nini sasa hivi wanakipata kutoka kwako Sheikh.
Mimi sifanyi biashara, mimi nafanya huduma, kwa sababu ukija kwangu nitaishi, usipokuja kwangu nitaishi, na maisha yangu bado mazuri, sio mabovu. Biashara maana yake tugawane, na hapa ndipo naposisitiza kama ni biashara maana yake nigawane kipato na serikali. Mimi nafanya huduma, na bahati nzuri sana huduma zangu ziko nje ya nchi sasa hivi. Napata wateja wangu wa nje ya nchi. Mteja mmoja wa nje ya nchi akikupa $5,000 utakaa utakula wewe miaka miwili, mwaka mmoja, na maisha yanaenda, na miradi mingine ambayo tunayo. Tunataka tufanye huduma za kikweli, lakini Mwenyezi Mungu akijalia soon tunaanza tena upya vipindi vyetu kwenye vyombo mbalimbali vya habari na mitandao ya kijamii, kwa sababu nilikuwa najenga ofisi mpya ya kisasa ambayo mtu ukija ukutane na sofa kali, kiyoyozi nini, unatolewa majini ukiwa umekaa kwenye sofa. Na hii ndo kazi yetu, kutoa majini ndo kazi yetu, kutoa majini, kutoa uchawi, muona bwana, kusafisha nyota ndo kazi yetu. Hatuna kazi nyingine. Mimi kazi hii sasa hivi naenda mwaka wa 30 na nimetembea nchi nyingi zaidi ya 34 duniani hapa. Kwa hivyo hakuna ambalo nisilolijua. Kwa hivyo ndugu yangu mpendwa, tunachofanya ni huduma, sio biashara, kwa sababu huduma unakuja kwa hiari yako, biashara ni kutangazie. Tunatangaza kwa sababu majina yetu makubwa sana sana. Ingia katika YouTube yangu Sheikh Sharif Majini, utaona mambo ambayo yapo na mada ambazo tunazoziingiza. Wewe ukipata fursa njoo, utafanyiwa dua mujarabu, visomo mujarabu. Alhamdulillah rabbil alamin. Ni hilo tu ndugu yangu.
Sawa. Nataka nimalizie na hili. Tumezoea watu wengi wanaotoa majini au wanaofanya hizi kazi wengi wanakuwa huko vijijini labda au mashambani na vitu kama hivyo. Wewe unasema ofisi yako itakuwa na kiyoyozi, sofa kali. Hali imebadilika kiasi hiki.
Sasa tofautisha mganga na shekhe ama ustazi anayejitambua ambaye Mungu kampa uwezo. Kwangu mimi wanakuja watu mbalimbali, wanakuja viongozi mbalimbali, wakubwa, wadogo, wa nchi mbalimbali, wenye mamlaka. Sio lazima Tanzania, tofauti. Na nimekuwa nikienda mpaka mikoani kwa watu tofauti tofauti. Ukitaka mganga utaenda kwa mganga, ukitaka shekhe utakuja kwangu. Kwangu ukija ukuti tunguli, kwangu ukija ukuti vitu vya ovyo ovyo, utaambiwa vitu kama vilivyo automatically. Mimi nafanya kazi kwa kupitia viumbe watukufu, kwa kupitia vitabu vitukufu, wasiomuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utakaloambiwa la ukweli ni la ukweli na hakuna jambo la uongo. Ndio maana huu mwaka naenda zaidi ya 30 Uje kusikia mimi nina mambo ya ajabu Tanzania. Umeona bana, ukiweza njoo, uwezi usije, kwa sababu nitaishi. Umeshanielewa? Na watu wanaambizana wenyewe uzuri. Wewe umeniona mimi nimekaa huu zaidi ya miaka 2, sifanyi promo yoyote, lakini ukija kwangu napishana na watu mlangoni. Tena sio wachache, wanakuja watu wa maana, kwa sababu zile kazi nilizozifanya zimezaa matunda. Mimi nimetibia watu zaidi ya 300,000 duniani kote, Tanzania na nje ya nchi. Watu wanaambizana tu. Kwa siku napokea simu zaidi ya 100 au 200. Ukifanya jambo zuri, ukipanda mbegu nzuri, ile mbegu itachanua. Ikichanua, maana yake duniani kote. Hivi ninavyozungumza na wewe, na wageni wametoka Ufaransa, wameingia, wako hapa. Wako kutoka Ufaransa, na wageni kutoka Kenya wako hapa. Umeona bwana, washapata huduma zao, wanasubiri kupelekwa baharini kwenda kuoga ili wakatoe nuksi na majasho mabaya. Kwa hivyo ukipenda njoo, usipopenda usije, kwa sababu hizi kazi ni hiari. Nenda kule unakoona kunafaa. Basi ni hilo tu.
Basi sawa, mimi nikushukuru kwa time yako bosi wangu.
Asante. Nashukuru.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.